Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION.
HAS BILLION.
E bwana, Tanasha Donna kwa mara ya kwanza kabisa jina lake litabadilishwa kutoka kwenye jina ambalo tumelizoea kama Tanasha Donna Oketch, ambalo ndo jina mama zaidi ambalo linatumika kwenye mtandao wa kijamii zaidi ule wa Instagram, na kwa sasa Diamond Platnumz atachukua nafasi ya ubini wa Donna ama wa Oketch, ambayo ndo majina mawili makubwa zaidi ambayo Tanasha Donna amekuwa akiyatumia zaidi kwenye social media zote platforms, na hili limethibitishwa na moja kati ya watu wa muhimu zaidi kutokea recording label ile kubwa zaidi ya WCB.
Huu ni mwaka wangu.
Ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi ikiwa na ujazo wote, cha kufanya hakikisha unabonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, and then Billy HAS BILLION nitaungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi, ukiwa nami HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya mambo vipi TZ, Kenya, Uganda, of course Burundi na Rwanda, wote nawakubali sana. Imekuwa watu ambao mnanipa company zaidi, na leo nimepata hii habari ningesema ni vema zaidi niisogeze karibu na masikio yako. Of course ni moja kati ya habari ambazo zina trend zaidi kwa social media platforms. Unaambiwa penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna limefikia zile tunasemaga at the peak, yani zimefikia level ambazo hakuna mwenye uwezo wa kuiumbisha, labda itokee wao wenyewe wawili tu kuamua kutengana kutokana na sababu kuntu ambazo watakuwa wameziweka karibu zaidi na wanadhani kuwa zina sababu ya kufanya penzi livunjike, au sio? Sasa kikubwa zaidi ambacho kinasambaa zaidi kwa social media platforms na ambacho kimetoka ndani ya ile core foundation kabisa ya Wasafi ni kwamba Tanasha Donna kuna possibility kubwa zaidi za yeye kuweza kubadilisha jina na asiendelee kuitwa Tanasha Donna Oketch, bali kwa jina lingine ambalo litakuwa na ubini wa Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Lion Simba ama jina lingine lolote lile ambalo limekuwa likipendelewa zaidi kutumiwa na Diamond Platnumz.
With me HAS BILLION.
Tanasha Donna bwana ameweza kuposti picha ambayo hapo ndipo ambapo mabadiliko ya jina yanaonekana kwamba yatatokea, kwa sababu pia mfululizo wa wasanii walio wengi zaidi wameonekana wakiwa wanaambatana na picha ya kwanza kabisa ambayo Tanasha Donna alikuwa ameiposti kupitia IG, I mean kwenye mtandao wake mkubwa zaidi wa Instagram, na hapo ndipo ambapo wasanii wengine wakawa wamekuja kama sehemu ya kusindikiza kile sasa ambacho kimefichwa kwa undani zaidi na wale watu ambao ni wa karibu zaidi na Tanasha Donna pia na Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz. Labda ngoja nikuoneshe mfululizo mzima namna ambavyo ilikuwa imekaa na nikuoneshe namna ambavyo walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kuwa basi kunakuwa kuna mfululizo mzuri wa kile ambacho tunakiita mabadiliko halisi ya majina etikisa mapenzi ambayo yamestiki zaidi kwa Tanasha pamoja na Chibu Dangote, na uhalisia mzima ulikuwa uko namna hii hapa. Tanasha Donna kwa upande wake yeye aliposti picha ambayo ilikuwa ni picha moja kali sana. Picha fulani hivi ambayo inamuonesha katika hali ya uzuri ambao anao na ambao ni kamili kabisa. Na mara baada ya Tanasha Donna kuweza kuposti hiyo picha kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, Moja kati ya watu ambao walikuja kwa ajili ya kucomment juu ya ile picha ambayo alikuwa ameiposti ni Simba mwenyewe, namzungumzia Diamond Platnumz.
With me has billion. Has billion.
Diamond Platnumz aliweza kuandika maneno ambayo ni ya kuonesha namna gani ambavyo he is appreciating yale maisha ya Tanasha Donna, na pia anaonesha ni namna gani ambavyo kiukweli kabisa Tanasha Donna ni moja kati ya warembo ambao wanautekenya zaidi moyo wa Diamond na wanamfanya pia Diamond ajihisi like he got something ambacho ni very precious, eh? Yani amempata mtu ambaye alikuwa anamhitaji. Na Diamond aliandika maneno yafuatayo, eh? Nasoma kama yalivyo, then stay tuned here in HBTV. Sura yako mtaratibu, eh? Mwenye macho ya aibu, kukuchiti sitojaribu, maana nakupenda sana sana sana. Labda ngoja nirudie tena, eh? Yeah, sura yako mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kukuchiti sitojaribu, maana nakupenda sana. Of course ni moja kati ya verse fulani hivi ambazo Nasibu Abduli almaarufu kama Chibu aliwahi kuziimba kwenye moja kati ya nyimbo ambayo aliwahi kumwimbia Zari the Boss Lady, na kwenye ile nyimbo bwana, tunaona kwamba kulikuwa kuna moja kati ya rhymes ambazo zilikuwa namna hii hapa, na ni moja kati ya maneno kuntu zaidi ambayo yalimfanya yeye mwenyewe pia ajisikie like yeah, I got a husband. Lakini da, sijajua ni kwa nini ua jeusi likawa limepita katikati na mapenzi yakawa yamefika kikomo kwa namna ile pale. Yes, like that way. Sasa ni kwamba Romy Jons amekuwa ni moja kati ya watu ambao mara baada ya Tanasha Donna kuposti vile na Diamond Platnumz kwenda kwenye ile page na kuandika moja kati ya mistari mizito ya kimahaba kwa Tanasha Donna, ni kwamba Romy Jons naye aliweza kwenda kwenye page ya Tanasha Donna vile vile, na alipoingia kwenye ile page ya Tanasha Donna ikabidi na yeye aweze kucomment kwa jina ambalo hili ndio jina ambalo limemfanya Bila Hers Billion shusha story nzima. Kwa upande wako unaweza kupata ni nini ambacho kinaendelea juu ya kubadilisha kwa jina ama juu ya mabadiliko ya jina la Tanasha Donna na kwenda kutumia ubini wa Diamond Platnumz. Na Romy Jones aliandika jina lifuatalo: Double D, Double D, yaani Donna Dangote. By the way, hilo ndo jina ambalo Romy Jons amempatia Tanasha Donna ambaye anategemea kuwa wife wa Diamond Platnumz. Na kwa wale ambao hamfahamu, Romy Jons ni kaka kabisa wa Diamond Platnumz ambaye ameanza naye maisha chini kabisa, na ni moja kati ya watu wa muhimu zaidi kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa ndo DJ number 1 wa WCB na DJ number 1 wa Diamond Platnumz. Yani kwa kila kitu ambacho kimekuwa kifanyika chini ya Diamond Platnumz, basi Romy Jons ndo ambaye amekuwa kikicontrol na ndo ambaye amekuwa akiambatana na Diamond karibia kila sehemu ambayo amekuwa akienda. Na hivyo ndivyo ambavyo jina kamili la Donna Dangote limezaliwa. Na kuanzia siku ya leo, by the way, ni kwamba Tanasha atakuwa anatumia hilo jina kama sehemu ya jina ambalo amepewa na shemeji yake mkubwa zaidi anayemjua in and out, Nasibu Abduli ale maarufu kama Diamond Platnumz.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, ni tag HB Has Billion, I mean HASBILLION Has Billion, na hakikisha tu umesubscribe kwenye channel yetu hii na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, lengo likiwa ni moja, kuhakikisha nakupa kila update na mara tu inapokuwa imejitokeza. Let me leave you, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari zingine, na unaweza ukacheki pia habari ambazo zimepita, cause all of them are there for you.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na